Mkuu wa kituo cha Zenith Learning Center Mundhir Nassor amewataka wanafunzi wa chuo cha sayansi na teknolojia Karume kujitambua na kufahamu nafasi zao pamoja na kuwa na ujasiri wa kukabiliana na changamoto zinazowakabili katika masomo yao. Ameyasema hayo wakati akizungumza katika mafunzo ya mwanafunzi bora kwa wanafunzi wa cheti wa mwaka wa mwanzo wa chuo cha sayansi na teknolojia Mbweni Zanzibar. Amesema wanafunzi wengi hubadilika wakati wakiwa vyuoni na kupelekea kusahau malengo yao.
Wangu kwa wanafunzi wamepata mafunzo, walikuwa wanajiona wao ni wanafunzi, lakini lengo letu sisi kama walimu ni kuwa wanafunzi bora, waweze kutii sheria za chuo, waweze kufanya vizuri katika mitihani yao, lakini vile vile waweze kuwa na nidhamu. Lakini si nidhamu peke yake, waweze kujikinga na vihatarishi vingi kama mapenzi kabla wakati, utoro ambao unasababisha kutokufanya vizuri, kutokufuata sheria za chuo. Kwa hiyo mafunzo haya yanatoa maelekezi ya kutosha ili wawe wanafunzi bora na waweze kuhitimu mafunzo yao kwa fani ambazo wanasomea bila changamoto, bila matatizo yoyote. Na tunaamini wanafunzi hawa watapomaliza tutajenga jamii ama taifa lenye watu wazuri.
Aidha, Munzir ameelezea umuhimu wa kutoa mafunzo elekezi ya wanafunzi bora.
Sisi tuna program ya mwanafunzi bora. Ili hii ni program elekezi ya kuwafanya wanafunzi waamke na waweze kujitambua wao kama nani ama majukumu gani wanatakiwa wafanye ikiwa wao kama wanafunzi. Kwa hiyo taaluma hii kwa sasa nahisi tunaitoa peke yetu ama mafunzo haya. Kwa hiyo tumeona tushirikiane na vyuo wenzetu, tusiwe wachoyo kutoa taaluma hii peke yetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uongozi wa KISC baada ya kushauriana baina ya walimu na walimu, na wakakubali kwa mafunzo haya tuje kuyatoa katika chuo chao, na naamini mwitiko ulikuwa mkubwa wa wanafunzi na wamefarijika kwa kweli, kwa sababu hawajategemea. Lakini kwa ushirikiano wetu na leo tumejenga timu ambayo imara baina ya KIST na Zenith.
Mkuu wa kituo cha mafunzo ya sayansi na teknolojia Thabit Salum Nassor amewataka wanafunzi hao kuyafanyia kazi ambayo wamejifunza na kuushukuru uongozi wa Zenith Learning Center kuweza kuwajengea wanafunzi wao mafunzo ambayo yatahakikisha kila mwanafunzi anakuwa mwanafunzi bora.
Nichukue tena fursa hii kuwashukuru Zenith Learning Center kwa programu ambayo imetufanyia kwa wanafunzi hawa, na tunaamini kwamba hiyo positive feedback itapatikana. Lengo letu pamoja na Zenith na sisi wenyewe kama uongozi wa chuo ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapomaliza masomo yake anakuwa ni mwanafunzi bora na kuwa raia bora baadaye. Kwa haya ambayo tuliyopata, tunaamini kwamba sio tu kwamba yanakwenda katika wanafunzi bora, basi yataendelea kuwa vile vile ni raia bora ili tuweze kujenga nchi.
Naye rais wa chuo hicho Hamid Isa Zakaria amesema mafunzo hayo yatasaidia kuwajengea uwezo katika masomo yao na maisha yao ya baadaye.
Mafunzo haya sisi tunaamini kwamba ni muhimu kwa sababu wengi wa wanafunzi especially hawa ambao wamejumuishwa katika haya mafunzo ni wageni hapa chuoni, na wengi wao hawana awareness na ni kwa namna gani wataweza kuishi katika maisha haya ya chuo. Wengi wao walikuwepo tu katika maisha ya sekondari, shuleni na kadhalika. Lakini mafunzo haya sasa yatawajengea uwezo ni kwa namna gani wataweza ku build ile relationship baina yao, kwa sababu tunafahamu kwamba wengi wao wanatoka katika mazingira tofauti tofauti, na wengi wao I mean hawakuwahi kukutana before, wanakutana hapa. Kwa hiyo watabuild ile good relationship na kwa namna gani wataweza ku interact to each other. Walikuwa hapo nje ya hapa, na wengi wao ni wanafunzi wa mwaka wa mwanzo wa VTA. Kwa hiyo kama ukiangalia content ya mambo ambayo yaliwasilishwa, ni kwa namna gani wataweza kubehave nicely, ni kwa namna gani wataweza ku treat others na mambo kama hayo. Kwa hiyo sio tu kuweza kuwa na maingiliano baina yao, hata baina ya walimu, hata baadhi ya wakufunzi wao na hata baadhi ya watu ambao wanazunguka katika jamii. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba mafunzo haya yatajenga uelewa zaidi ni kwa namna gani wao wataweza kuinteract to each other na kwa namna gani wataweza kuinteract na walimu wao pamoja na watu wengine katika jamii.
Nao waliopatiwa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa leo mafunzo ya hapa yametupa mwamko mkubwa kutambua na kuelewa na kuweza kupambanua lipi ambalo tunapaswa sisi kulifuata na lipi ambalo hatupaswi sisi kulifanya. Kikweli ni furaha kubwa na tunashukuru sana hii taasisi au hii jumuiya iendelee kufanya hii kazi kwa sababu ni kazi ngumu, lakini wamejitolea. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kiukweli tumeweza kufaidika, maana wengi wetu tumekuwa ni wanafunzi tu na sio wanafunzi bora.
Kupitia mafunzo haya tumeweza kuelewa nini tufanye ili kuweza kuwa wanafunzi bora.
Mafunzo ya leo yatanisaidia sana kwanza katika jumuiya yangu na katika mazingira yangu ninayoishi na katika kuwafunza zaidi rafiki wenzangu.
Leo yatanisaidia, nimejua namna ya kuweza kutengeneza maisha yangu baadaye. Vipi nitatengeneza, vipi nitajiepusha na vikundi viovu, namna ya kudurusu masomo yangu na kadhalika.
Saidia katika maisha yangu na kujiendeleza katika idea nyingi nyingi nilizopata leo.
Mafunzo ya leo yamenisaidia pakubwa tu kutokana na kwamba nilikuwa sielewi nini maana ya wanafunzi bora. Nilikuwa nikijiona tu kama mimi mwanafunzi nimekamilika, lakini kumbe kulikuwa na vitu vingi tu ambavyo kwa mimi nilikuwa sivielewi. Lakini baada ya kuja hii taasisi imenielewesha vitu vingi tu na nimevielewa na nitafanyia kazi.
Thuaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.